Bila shaka ubuheri wa afya kabisa, ewe mtazamaji wa Mtika Sport, karibu tena tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kama ni mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, nikwambie subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Kumekuwa na mijadala mbalimbali kwa takribani miezi miwili juu ya sakata la Feisal Salum kuvunja mkataba wake na Young Africans kinyume na kufuata utaratibu, wakati ambapo Young Africans ilikuwa ikijiandaa kucheza mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Azam FC ambapo ilikuwa ni Disemba 23 mwaka 2022, jambo lilopelekea Yanga kumpeleka kwenye kamati ya na hadhi za wachezaji na kamati kuamua kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga, lakini bado aliweka ngumu ya kurejea. Mama mzazi wa mchezaji huyo ameibuka siku moja kabla ya mchezo na kueleza kuwa TFF imtendee haki mwanaye, kwani alipokuwepo Young Africans aliweza kupata mateso makubwa, jambo ambalo yeye kama mzazi halifurahii. Nikienda moja kwa moja kwenye kile ambacho amekizungumza Bi Harubu Ali ambaye ni mama mzazi wa Feisal Salum, na video yake imeweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Inasema, TFF kesho mtende haki ya mtoto wangu, na ninyi ni wazazi na mna watoto, mwogopeni Mungu maana ana adhabu kali. Mkifanya hivyo kinyume na Mwenyezi Mungu atalipa. Feisal Salum sio mwenda wazimu, ameteseka sana Yanga, kaamua kudai haki yake, imekuwa kosa. Msimamo wa familia, tunataka Feisal Salum aondoke Yanga akatafute sehemu nyingine. Ni mambo mawili ya kwanza aliyozungumza Bi Harubu Ali ambaye ni mama mzazi wa Feisal Salum, ambapo sakata hili kwa mara ya kwanza kama unakumbuka lilizungumzwa ilikuwa ni Januari 6 na TFF kuja kutoa maamuzi kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Young Africans kutokana na vipengele ambavyo walivijadili na kuona kabisa kwamba Feisal amewakosea Young Africans, anabidi kurudi mezani na kwenda kukaa nao. Young Africans walijaribu kumshawishi kwa kumpa shilingi mkataba wa shilingi milioni 14 kwa mwezi kama mshahara ukitoka kwenye shilingi milioni 4 ambazo alikuwa akizipata awali, lakini bado ameonekana kugoma. Bi Harubu ameendelea kusema hivi, mwanangu anahudumia wenzake ambao ni yatima. Feisal kacheza Yanga kwa kipindi kirefu kwa kujituma kwa jasho na damu. Mimi sijawahi kusema Feisal arudi Yanga kumalizia mkataba, na sitasema kwa sababu mimi niliona shida alizopitia mwanangu Yanga mpaka kuamua uamuzi mzito. TFF wampe haki yake mwanangu, wamwogope Mungu. Pia hili jambo liishe haraka na mtoto aende sehemu anayoona inamfaa. Mtoto na mimi tumevumilia vya kutosha, tumeficha mambo mengi, na sisitiza TFF watende haki, haipaswi kuogopa. Hatujazungumza na timu yoyote, nikionana na viongozi wa Yanga nitawaambia wamwogope Mungu. Ni maneno yake Bi Harubu Ali ambaye ni mama mzazi wa Feisal Salum akizungumzia ishu nzima ya Feisal kuonewa Young Africans, akidai kwamba hawamtendei haki. Lakini aliyekuwa kipenzi chake kwenye mpira wa miguu na msemaji ambaye amefungiwa kwa sasa Haji Sunday Manara amemjibu mama Feisal kwa kusema hivi, wai leo ionekane aliteseka sana? Aliteswa kwa njia gani? Hakulipwa haki zake za mkataba? Aliwahi kudhulumiwa chochote alichostahili? Aliwahi kunyimwa chakula kambini au bonus walizopewa wengine? Kuna mshahara wote au posho yote aliwahi kunyimwa? Na hizi kwa nini clips zinatembea siku ya leo, siku moja kabla ya kesi, akimaanisha siku ya jana? Nini dhamira yake? Hivi baina ya pande mbili nani anastahili kulalamika? Ni nani aliyemdhulumu haki mwenzie? Mungu tunayemlilia anazijua nafsi zetu na anajua tunalofanya. Tumlilie kwa misingi sahihi, sio kutafuta huruma siku moja kabla ya hukumu. Ni kutoa shinikizo kwa mamlaka bila sababu. Na kuna watu akaweka mabano Jemadari Saidi, imekuwa desturi zao, ila ajue mwisho unakaribia.
Na kuwa kesho tuachie vyombo vifanye maamuzi yake, akimaanisha siku ya leo bila shinikizo na huruma kuonekana. Kuna mtu Feisal aliwahi kuteswa. Unateswa kwa mkataba uliosaini mwenyewe, kisa tu una ofa nyingine ndio ionekane mtu aliteswa. Mungu gani tunayemlilia? Akaandika maneno ya Kiislamu hapo ya kwenye Qur'ani itaka sasa siwezi kuyatamka sije nikakosea dini za watu, lakini mwisho ni Haji Sunday Manara akiwa amezungumza kwamba haki ina pande mbili. Kaa hapa basi tuzidi kujuza habari mbalimbali za michezo na burudani.